Jina langu naitwa John Shusho, ni kuhani wa madhabahu ya Restoration of Art International Church, kanisa ambalo linapatikana pale Segerea. Ninamshukuru Mungu kwamba ameweka vitu vingi ndani yangu. Hapa nilipo ni mtumishi wa Mungu, lakini pia ni balozi wa amani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni balozi wa utu, humanitarian diplomat, na ni humanitarian diplomatic chaplain. Humanitarian diplomatic chaplain ni wale wachungaji watumishi wa Mungu wanaofanya kazi mahospitalini, wanaofanya kazi kwenye makambi ya jeshi, ni wale wanaofanya kazi maeneo mbalimbali yenye disaster, milipuko ya magonjwa au mafuriko katika mataifa yote. Yeah.
Ushiriki wako leo kwenye tukio hili ukiwa kama mwanzilishi wa kituo hiki ulikuwa mzito kiasi gani, na kwa namna gani unawapongeza walioandaa pamoja na watoto ambao leo wamekuwa hapa?
Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo na nishukuru kwa uongozi wa kanisa la KLPK Tabata pamoja na Compassion International. Mimi ndio nilikuwa mwanzilishi wakati huo nikiwa mchungaji wa kanisa hili, mchungaji kiongozi, askofu wa mahali hapa. Kwa hiyo niliona jinsi ambavyo jamii yetu inayotuzunguka wanavyoishi katika mazingira magumu. Tunao watoto wenye vipaji lakini walikuwa wanakosa msaada. Kwa hiyo nikaweza kuwasiliana na huduma hii ya Compassion International na nikawaomba kwa dhati ya moyo wangu kwamba tuje tuanzishe huduma hii. Na kwa uwezo wa Mungu, Mungu akatupa kibali, wakatukubalia, wakafanya survey na tukaanzisha kituo hiki. Na ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo nimeona watoto siku ya leo ambao tunasherehekea siku ya mtoto wa Afrika, jinsi ambavyo kuna maendeleo makubwa sana. Watoto wanaonyesha vipaji vikubwa. I have been amazed, yani nimeshangaa kuona watoto wanaonyesha vipaji vikubwa sana. Na kwa kweli inanipa shauku kubwa kuendelea kuangalia kituo hiki na kuendelea kutoa ushauri. Na hata siku ya leo nimekuwa mgeni rasmi hapa, imenipa furaha kubwa sana ya kwamba Watanzania tunaenda kwenye level nyingine. Hata wale ambao walikuwa wapati fursa ya elimu, lakini wanapata fursa ya elimu, na watoto wana vipaji vikubwa sana.
Nikushukuru sana sana.
Yeah.
Uko tayari?
Na ninamshukuru Mungu kwamba kituo hiki tulikianzisha mwaka 2018, na katika maisha yangu jambo ambalo nitalikumbuka sana na ambalo nitasikia kwa dhati ya moyo wangu kwamba nimefanya kitu kwa ajili ya taifa langu la Tanzania ni kuanzisha kituo hiki. Ni jambo ambalo ninajisikia fahari kwamba nimefanya jambo muhimu kwa jamii yetu ya Watanzania na kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania. Yeah.
Kwa jina naitwa Sergeant Maimuna, natokea dawati la jinsia na watoto Tabata. Nina furaha kubwa kuwa miongoni mwa watu ambao wamehudhuria siku hii ya maadhimisho ya mtoto wa Afrika. Mimi natokea dawati la jinsia na watoto. Kwanza kabisa nimefurahi kwa sababu nimepata wasaa wa kuweza kufikisha ujumbe kwa watoto na wazazi. Nimefikisha ujumbe wa watoto. Watoto wana wajibu, wana haki ya kulindwa, lakini watoto pia wana wajibu wao katika jamii, katika hii wana wajibu wao ambao ni kuhakikisha wanasoma kwa bidii, wanakuwa watoto wazuri, wanashiriki katika michezo na vitu mbalimbali. Lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumzia maana ya ukatili wa kijinsia. Nimeweza kuwaelimisha watoto namna gani ya kujilinda na ukatili wa kijinsia. Lakini pia nimeweza kuongea na wazazi kuwaelewesha namna gani ambavyo watakavyoweza kuwalinda watoto wao ili wasiweze kuingia katika vishawishi na kupelekea kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Lakini pia nimeweza kuongea na wazazi wote wawili waweze kushirikiana katika majukumu ya kulea watoto ili watoto waweze kukua kiakili, kihisia. Lakini pia nimeongea na wazazi waweze kushiriki katika kuwafuatilia watoto wao katika sehemu mbalimbali, ikiwa kuwafuatilia katika michezo yao, wanacheza na kina nani, wanafanya nini na kadhalika. Asante.
Na changamoto hii. Tunaomba hili kwako kwa sababu tunakufahamu, wewe ni mzazi, wewe ni mwanzilishi, unajua hali ya hapa Tabata, lakini ni kilio, ni adha ambayo tunayo kwamba tukipata wadau wengine tunaweza tukasaidia watoto ambao wanaonekana hata mbele yako kule hawana wafadhili. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa kutumia fursa hii kushiriki pamoja nasi, kukubali wito wetu na hata kwa kupokea risala hii iliyosomwa mbele yako. Sisi tunakupenda sana, tutaendelea kukualika, lakini zaidi sana pamoja na mchungaji wetu Elia Magulabu, tutaendelea kuyaenzi maono ya huduma ya mtoto ulioanzisha mahali hapa, wewe pamoja na Askofu Deo kwa ajili ya watoto hawa. Mungu akubariki sana na asanteni kwa kunisikiliza. Za afya. Lakini changamoto nyingine kubwa na iliyo nzito, ndugu mgeni rasmi, inayotukabili ni hali ya umaskini katika mazingira yetu. Watoto kutoka kwenye jamii inayotuzunguka bado ni wahitaji sana. Wanakosa hata shilingi 500 ya kula mihogo shuleni, wanakosa mlo wa siku wakiwa nyumbani, wanakosa nauli za kwenda shule, na ni wahanga wa mafuriko kwa sababu wanaishi katika nyumba za bei ya chini sana ambazo nyingi zinakaribiana na mito, mahali ambapo ni hatarishi sana kwa maisha yao.